Nachukua fursa hii kuwashukuruni sana waandishi wa habari kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya serikali na vya binafsi kwa lengo la kuitika wito kuja kuzungumza mawili matatu katika kusecond ile hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2021. Ndugu waandishi wa habari, kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza na kuelekeza kwamba kila wizara inalo jukumu kubwa la kuelezea kipengele au sehemu ambayo inamhusu na inamgusa kutokana na hotuba ile juu ya suala zima la mwelekeo wa wapi tunapotaka kuelekea, lakini vile vile juu ya suala zima la mgawanyo wa zile fedha za IMF COVID-19 recovery kwa lengo la kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Wizara yetu inahusisha masuala ya habari, vijana, utamaduni na michezo, na wengi wenu mnafahamu kwamba tukizungumza eneo la vijana ni eneo lenye uwanja mpana, ni eneo ambalo lina mahitaji mengi, lakini ni eneo ambalo lengo lake kubwa kabisa la kuwezesha vijana kuwakwamua kiuchumi. Lakini vile vile ilani yetu ya CCM ya mwaka 2020 2025 imeahidi kutengeneza ajira 300,000. Na ninaamini tunapozungumza masuala ya ajira moja kwa moja tunawakuta zaidi vijana ndio wahitaji wakuu wa masuala yote ya ajira, whether ziwe ajira rasmi au zisizo rasmi. Ndugu wanahabari, serikali imetenga kiasi cha bilioni 85.4 kwa ajili ya shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa upande wa Unguja na Pemba. Kati ya hizo asilimia 45 zinaenda kwa miradi ya kiuchumi ya vijana, miradi yenyewe ikiwemo masuala ya bodaboda, mafundi gereji, shughuli za uvuvi kwa maana ya ile dhana nzima ya kuunga mkono uchumi wa bluu, wasanii, wachoraji hina na watu wa masaluni ambao juzi walilalamika hawakutajwa, shughuli za kilimo, ufugaji, ushonaji, uhunzi pamoja na shughuli zote za kazi za mikono ambazo vijana hujifanyia kwa ajili ya kujitafutia kipato. Ndugu wanahabari, kikubwa ambacho kimeonekana ni kwamba vijana wengi ambao wamejikusanya kwenye vikundi bado hawajawezeshwa kimitaji, bado hawajawezeshwa kielimu, lakini pia bado hawajawezeshwa kimasoko. Ninachotaka kuwafahamisha wananchi ni kwamba fedha hizi zitakazotoka tutahakikisha sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunakwenda kuwaongezea ujuzi vijana ambao tayari wamekwisha anza shughuli zao za kujitafutia kipato, hususan wajasiriamali. Lakini wapo vijana ambao wanajishughulisha na masuala ya mifugo lakini hawana uwezo mkubwa na hawana mtaji mkubwa wa kutosha ambao utafanya shughuli zile ziweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Ndugu wanahabari, nafahamu vijana wana changamoto nyingi hususan kwenye suala zima la kutafuta masoko katika kufanya biashara zao za kila siku. Kupitia fedha zile za IMF COVID-19 Recovery, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itatengeneza mfumo mzima wa ufuatiliaji wa vijana ambao tayari wameshaanzisha biashara zile, kuhakikisha kwamba kwanza tunawalink na masoko ya uhakika, lakini la pili kuhakikisha kwamba vijana wanaongezeka wengi katika makundi ili waweze pia kuzalisha kwa wingi. Kama mnavyofahamu, wako vijana, kuna kikundi kina vijana labda 6, 5. Tunataka tutengeneze mfumo kuhakikisha lile kundi linakuwa kubwa zaidi. Lengo ni kuhakikisha vijana wanazalisha vizuri, lakini vijana wanasimamiwa ipasavyo. Pia hapa nitilie mkazo kwamba tutaweka strong evaluation team ambayo itakuwa inapita kuassess maendeleo ya vijana. Ikumbuke kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Rais, zile ni fedha za mkopo ambazo zitatumika na baadaye zitahitajika kurudi, ziweze kurevolve, kwanza kuweza kurudisha mkopo ule, lakini pili ziweze kuwasaidia na vijana wengine ambao watakuja kwa shughuli za kimaendeleo wanufaike kupitia zile marudisho ya pesa ambayo imetoka. Kwa hivyo nataka niwaambie vijana wenzangu kwamba bado wizara iko na wao.
Na kwenye lile eneo la uwezeshaji sisi pia tunahusika kwa asilimia karibuni 85. Lakini jengine kwenye vijana ambao wanajishughulisha na uvuvi, shughuli zote za uvuvi, uchumi wa bluu ambazo imetajwa pale bajeti yao almost bilioni 34. Nataka niwaambie vijana wote ambao wanajishughulisha na shughuli za uchumi za uvuvi, mahitaji yao tumeshayapeleka kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu. Kwa hivyo wote ambao wanataka kuwezeshwa kwa maana ya maboti pamoja na vifaa vyote vya kuvulia pamoja na uvuvi wa bahari kuu, hata kama ni vijana, lakini kwa sababu wana uwezo wa kuvua bahari kuu, watapata boti zile pamoja na mahitaji mengine kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu. Mahitaji yao tumepeleka kupitia Baraza la Vijana, lakini na kupitia vikundi mbalimbali ambavyo havijajiunga na Baraza la Vijana, lakini kwa sababu ni vijana tayari tumetengeneza mfumo huo. Mwisho kabisa, ndugu vijana, nataka niwaambie ya kwamba fedha hizi ni fedha muhimu sana, lakini fedha hizi zinatakiwa zitumike kwa uadilifu na umakini. Na sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuhakikisha kama alivyosema kwamba shilingi 10 haitapotea. Pesa yote itakwenda kwenye miradi iliyopangwa, na pesa ile tutahakikisha inazaa zaidi ili vijana wengine waweze kunufaika. Vile vile tunachukua fursa hii, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa kutimiza mwaka mmoja wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, lakini pili kuweza kusimamia vyema ndani ya mwaka mmoja kurudisha nidhamu serikalini, lakini kuongeza kasi ya ufanisi, uchapakazi na uwajibikaji, lakini vile vile kuziba mianya ya rushwa pamoja na kuteua uongozi ambao ni vijana, lakini vile vile ni wenye kuchapa kazi na ambao wanafahamu kabisa majukumu yao. Wito wangu kwa wananchi wote, na waomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwani ana nia ya dhati, ana nia ya thabiti kabisa ya kuitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 na kuhakikisha kwamba vijana, ukina mama na wananchi wote kwa ujumla wanapata maendeleo, lakini vile vile wanaongeza pato la mmoja mmoja na hatimaye pato la uchumi wa taifa kwa ujumla. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.